Namshukuru Mungu, nilikuja hapa mimi sikuwa kitu.
She was nothing.
Nilikata tamaa kabisa.
She gave up.
Ndoa ilikuwa imefika mwisho.
Ndoa ilikuwa imefika mwisho.
Ndio.
Aha.
Nilikuwa imebaki kidogo niondoke, niachane na mume wangu.
Mume wako wapi?
Yule pale.
Aha, njoo mzee. Aha.
Na kingine nilikuwa tunateseka, mume wangu ana kazi miaka yote, akifanya kazi kidogo anaacha. Nilipokuja hapa baada ya mtumishi kutuombea kidogo nikaona mwanga, akatushauri, akatuambia vitu ambavyo vinatusonga, tukatekeleza, tukafuata ushauri. Baada ya hapo mambo yakaanza kufunguka.
Baada ya kusikiliza neno la kinabii, mambo yenu ikaanza kufunguka.
Ndio. Ndio mtumishi.
Aha.
Mume wangu akapata kazi, akapata
Sasa hivi tunavyoongea na kazi.
Ndio ana kazi na ana kibali kazini.
Wow. Aha.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu maana ametutoa mbali.
Amen. Ndoa imerudi.
Ndio.
Una mpango wa kuondoka tena?
Hapana.
Hebu mkumbatie tuone.
Halafu mtu mmoja bado umekaa chini. Simama umshangilie Yesu Kristo. Iye.
Hawasimami, wana wivu. Haleluya.
Amen.
Baba, unatuambia nini?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Peter Yamat. Ni kweli kwa muda mrefu nimekuwa sifanyi kazi. Na nilikuwa ninapata kazi lakini sidumu kazini. Kinatokea tu kitu ambacho sielewi, nakuwa naacha kazi lakini nafanya kazi ile vizuri. Namshukuru Mungu baada ya kufika hapa ni kweli kama mke wangu alivyoshuhudia kwamba ndoa ilikuwa imefika mwisho. Lakini baada ya kusikiliza na kufanyia kazi ushauri wa kinabii, sasa hivi tuna furaha.
Okay.
Lakini zaidi ya hapo ni kwamba nilikuwa nikitafuta kazi naenda huku na huku naahidiwa.
Na hakuna kitu kinaenda.
Hakuna kitu kinaenda. Baba siku moja akaniambia hapa na kuunganisha na watu wa kimataifa. Na kweli baada ya hapo nikaanza kupangwa safari. Mimi ni nasafiri. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kupangwa safari na naenda na narudi na review nzuri. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu wa mahali hapa.
Leo unapanda cheo.
Amen.
Labda kuna kitu ambacho Yesu ananiambia nikuulize. Unamfahamu mtu anaitwa William? Ha?
Baba simkumbuki.
Umkumbuki?
Ndio.
Kuna mtu anaitwa William. William, yes. Na kuna mwingine anaitwa Matayo. Sawa?
Ndio baba.
Hao watu wawili wako kwenye mzunguko wa familia ya kwenu. Ndani kabisa kule.
Ndio baba.
Unanielewa vizuri?
Ndio baba.
Kuna vita vinapigwa katikati ya hii familia, watoto wanashindaniwa. Boma yenu ni kubwa sana.
Ni kweli baba.
Sawa?
Ni kweli kabisa.
Ni kubwa sana.
Ni kweli.
Baya zaidi hata watoto hawajuani. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Lakini habari njema ni kwamba kuna malaika wa marekebisho wanaotoka kwenye mto wa Goshen na wanaenda kufanya maajabu leo.
Amen. Amen.
Sawa eh? Na kutoka sasa hivi serikali ya Mungu imekusudia kabisa kabisa kwamba ikuweke kwenye mlima wa utukufu.
Amina.
Kwa hiyo tegemea habari ya tofauti kabisa mbele yako kwa sasa. Nenda kakae. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yako.